Habari za saizi, kwa jina naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la Kiswahili na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu ama inayoitwa insha. Tulivyokuwa darasa la sita tuliweza kujifunza namna ya kuweza kuandika insha. Vile vile tulijifunza mambo mbalimbali ya kuzingatia wakati wa uandishi wa insha pamoja na vipengele vya insha. Wanatuambia kwamba katika sura hii tutajifunza kuandika insha kuhusu uharibifu wa mazingira kwa kuzingatia mantiki na alama za uandishi. Kwamba moja ya mambo ya kuzingatia wakati wa uandishi wa insha, tutazingatia alama za uandishi pamoja na tutaandika insha ya mantiki ambayo imepangwa kwa mpangilio mzuri, vile vile kwa kuzingatia alama za uandishi. Tukianza kwa kuzungumzia maana halisi ama dhana halisi ya insha, anasema kwamba insha ni taratibu ama maandiko yanayoandikwa kwa lengo la kuelezea kuhusu kitu fulani ama mada fulani. Kwa mfano, kama alivyoweza kutueleza kwamba tutaandika essay kuhusu uharibifu wa mazingira kwa kuzingatia mantiki na alama za uandishi. Tukizungumzia kuhusu mantiki, tunamaanisha kwamba kwa mpangilio mzuri ama kwa kufuata taratibu zote za uandishi pamoja na mambo ya kuzingatia. Baada ya kuangalia dhana ama maana halisi ya insha, tuangalie ama tujifikirie wewe mwenyewe kwamba je, ni sifa za insha unazozifahamu, kwamba insha ina sifa gani ama ni vitu gani unavyovifahamu kuhusu insha. Tunavyozungumzia kuhusu insha ama sifa mbalimbali za insha, kwanza sifa ya kwanza ya insha, insha lazima iwe na kichwa cha habari ama iwe na mada ya kuzungumzia au mada ya kuandika. Vile vile sifa nyingine ya insha lazima ionyeshe aya kati ya tofauti kati ya aya moja na aya nyingine. Vile vile sifa nyingine ya insha, insha lazima iandikwe kwa kuzingatia alama za uandishi. Baada ya kuangalia utangulizi kuhusu dhana halisi ya insha, tusome hadithi kwa ufupi ama habari kwa ufupi inayohusu mwalimu wa shule ya msingi Mji Mkongwe alivyoweza kukabiliana na changamoto ama alivyoweza kukabiliana na hali halisi ya uharibifu wa mazingira. Inasema kwamba Matata ni mwalimu aliyefundisha katika shule ya msingi Maendeleo iliyopo wilaya ya Mkongwe. Anakaa katika kitongoji cha Usafi kilichopo umbali wa kilomita 5 kutoka shuleni. Kwamba mwalimu huyo alikuwa anakaa kilomita 5 kutoka shuleni. Siku moja mwalimu Matata alikuwa anakwenda shuleni kwa kutumia pikipiki. Alipokuwa anapita pembezoni mwa misitu wa kijiji, aliwaona vijana watatu. Vijana hao walikuwa wakikata miti kwa kutumia mapanga na mashoka na kuirundika pembeni. Aliwatambua vijana hao kuwa ni Sadiki, Skill na Kalumekenge. Mwalimu Matata alisikitika sana, alisimamisha pikipiki yake haraka na kwenda katika eneo lile. Alilaani kuwafokea vijana wale kwa kukata miti kiasi kile. Vijana walishangaa. Mwalimu Matata aliwahoji akitaka kujua sababu ya kukata miti. Kalumekenge alimwambia kuwa wanakata ili wapate miti ya kuchongea vinyago. Mwalimu Matata aliwashangaa sana na aliwasihi waache kukata miti, kwani kufanya hivyo ni kuharibu mazingira. Vile vile aliwaelimisha kuhusu athari za uharibifu wa mazingira. Aliwaambia kuwa uharibifu wa mazingira husababisha athari nyingi kama vile ukosefu wa mvua na kadhalika. Baada ya elimu hiyo, vijana wale waliahidi kutokata miti ovyo, wakasema hatutakata miti tena wala hatutokata miti ovyo, tutakuwa mabalozi wa mazingira kijijini kwetu. Kusema maneno hayo, vijana walichukua mapanga na mashoka yao kisha wakarejea majumbani kwao. Mwalimu Matata aliondoka kuelekea shuleni ingawa alikuwa amechelewa kazini. Alipofika shuleni alikwenda moja kwa moja hadi kwenye ofisi ya mwalimu mkuu. Alimkuta ofisini akiwa na saini kitabu cha mahudhurio. Alimweleza sababu ya yeye kuchelewa. Na mkuu alimpongeza kwa kitu alichokifanya. Mwalimu Matata aliingia darasani kufundisha uandishi wa insha kuhusu uharibifu wa mazingira. Wanafunzi walikuwa na shauku juu ya mada hiyo.
Aliwauliza wanafunzi mambo muhimu ya kuzingatia katika uandishi wa insha yoyote ile. Wanafunzi walijibu kwa insha yoyote huwa na vipengele vinne, kwamba kama tunavyojua kwamba insha huwa na vipengele vinne ama muundo wa insha hutengenezwa kwa vipengele kuu vinne ambavyo ni utangulizi, kiini pamoja na hitimisho. Kwamba kichwa cha insha ikiwa ni kipengele cha kwanza, utangulizi, kiini na hitimisho ikiwa ni kipengele cha nne. Wanafunzi waliorodhesha vipengele vile vya insha na kuvifafanua. Mwalimu Matata alifurahishwa sana na majibu ya wanafunzi, kisha aliongoza kuandika insha kuhusu uharibifu wa mazingira. Baada ya kuangalia vipengele muhimu vinavyotakiwa katika uandishi wa insha, kwamba insha lazima iwe na kichwa cha insha, utangulizi pamoja na kiini, vile vile ikimaliziwa na hitimisho. Tuangalie mfano wa insha ambao Mwalimu Matata aliwapatia wanafunzi wake kwa kukagua vipengele muhimu vya uandishi wa insha kama vimeweza kuzingatiwa. Na insha hiyo ilisomeka hivi. Tukianza na dhana ya kwanza ambayo tumesema insha lazima iwe na kichwa cha habari ama kichwa cha insha. Kichwa chetu katika insha yetu ni kuhusu uharibifu wa mazingira. Hicho ndicho kichwa cha habari ama kichwa cha insha yetu. Kipengele cha pili ni kuhusu utangulizi. Katika insha hiyo wamesema kwamba utangulizi ni ile dhana ama maana halisi ya kitu ambacho unaweza kuelezea. Kwa mfano, wanafunzi wameweza kuelezea kuhusu uharibifu wa mazingira ama kuandika insha kuhusu uharibifu wa mazingira. Hivyo katika utangulizi wao wataeleza kuhusu dhana ama maana halisi ya mazingira, na huo ndio utakuwa utangulizi, kwamba baada ya kichwa cha habari kitakachofuata ni utangulizi. Kwamba utangulizi utaeleza dhana ya mazingira, ambapo wanataja kwanza mazingira ni jumla ya mambo yote yanayotuzunguka kiumbe katika maisha yake. Baada ya kuangalia dhana ama maana halisi ya mazingira, kipengele kitakachofuata baada ya utangulizi ni kiini cha insha. Katika kiini cha insha, wanafunzi wameelezea kuhusu uharibifu wa mazingira na kufafanua kwa undani kuhusu uharibifu wa mazingira. Vile vile wameeleza sababu mbalimbali zinazotokana na uharibifu wa mazingira ama vitu ambavyo vinachangia kuhusu uharibifu mazingira. Yaani katika kipengele hiki cha kiini cha insha unaeleza madhumuni yako ama kiini ama lengo kuu la kuandika insha ile kwa kufafanua madhara ya uharibifu wa miti ama uharibifu wa mazingira na kadhalika. Baada ya kuangalia kipengele cha tatu ambacho ni kiini, kipengele cha mwisho kitakuwa ni kipengele cha hitimisho. Kipengele cha hitimisho kinaona kama tulivyoweza kuona kwamba wanafunzi waliweza kumalizia kwa kusema kwamba kwa hiyo hatuna budi kutunza mazingira ili nayo yatutunze. Ikiwa katika kipengele cha mwisho cha uandishi wetu wa insha tutamalizia kwa kuandika maoni yetu ama mawazo yetu sisi wenyewe juu ya kitu ama jambo ambalo tumeweza kufundishwa. Huo ndio mfano ama muundo kamili wa insha. Tutamalizia kwamba baada ya mwalimu kuandika insha hiyo, aliongoza wanafunzi kusoma kwa sauti na kuainisha vipengele gani kama tulivyoweza kuorodhesha ama tulivyoweza kutaja. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kuangalia zoezi fupi ambalo tumeweza kujifunza ama tumeweza kusoma katika habari yetu. Swali la kwanza inaeleza kuwa Mwalimu Matata alikuwa ni mwalimu wa shule gani? Tumeweza kueleza kwamba shule ama sehemu ambayo Mwalimu Matata alikuwa anafanyia kazi. Hivyo katika swali hili tutatakiwa kueleza dhana ama Mwalimu Matata alikuwa katika shule gani. Swali la pili inaeleza kwamba eleza Mwalimu Matata alikuwa anakwenda shuleni kwa kutumia usafiri gani, kwamba wakati tunasoma hadithi yetu tunaweza kujua kwamba usafiri ambao Mwalimu Matata alikuwa anatumia. Hivyo katika swali hili tunatakiwa kueleza usafiri ambao alikuwa anataka kutumia Mwalimu Matata. Swali la tatu, Mwalimu Matata aliona nini alipokuwa anapita? Kwamba Mwalimu Matata wakati anapita aliweza kuona nini? Vile vile wanatuambia kwamba swali lingine, je, uandishi wa insha unazingatia vipengele gani? Tumeweza kutaja vipengele mbalimbali vya uandishi wa insha, hivyo unatakiwa kujifunza ama kuorodhesha vipengele vya insha.
Swali lingine linasema umejifunza nini kutokana na habari uliyosoma? Kwamba kuhusu habari tuweza kujifunza, habari tuweza kuisoma, umeweza kujifunza nini? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo yametokana na habari ambayo tumeweza kuisoma kuhusu insha. Vile vile zoezi la pili inatakiwa kuandika maana ama kutunga sentensi kwa kila neno lifuatalo. Neno la kwanza likiwa ni lundika. Kwa mfano kama alivyoweza kutolea mfano wetu kwamba baba alilundika uchafu sehemu moja ili asome. Hili ni zoezi ambalo mwanafunzi unatakiwa kutunga sentensi kwa kila kipengele ama kwa kila neno ambalo umeweza kutungiwa, kwamba neno la kwanza ni lundika, neno la pili kinyago, neno la tatu athari, la nne uharibifu, na maneno mengine kama vile taka, tiririsha, harufu, manda, ambukiza na neno la mwisho ni nusuru. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Tumeweza kujifunza dhana ama maana ya insha, vipengele vya insha, mambo ya kuzingatia wakati wa uandishi wa insha na kadhalika. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.
Purchase your tracks today.